Mara baada ya mchezo kutamatika, kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans German Machine Sead Ramovic ametoa neno kuelekea katika mara baada ya mchezo kutamatika, lakini pia ametoa neno kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Al Hilal Omdurman, mchezo utakaopigwa pale Libya. Na sofa ni nini hasa ambacho amekizungumza katika hali ya kuhakikisha anawatetea wachezaji wake? Ameeleza kwamba wachezaji wengi wa Young Africans bado hawako katika fitness ile ambayo yeye anahitaji, na so far so good, pengine ni wakati ambao wanahitaji zaidi kupumzika ili kuweza kuijenga mili yao tayari kwa mashindano yajayo, lakini pia tayari kwa michezo ijayo. Na tukizungumzia kuhusiana na moja kati ya timu ambazo zina uwezo mkubwa wa kulisakata kabumbu barani Afrika, tunaizungumzia Young Africans, moja ya timu ambazo ziko vizuri kweli kweli. Ziko vizuri kweli kweli, na hii halina ubishi, wameonyesha hilo katika misimu kadhaa nyuma iliyopita, na hapa kocha anathibitisha. Lakini pia kwa upande wa Stephane Aziz Ki, yeye pia anathibitisha kwamba timu ya Yanga ni moja kati ya timu ambazo ni tishio, ni timu tishio, ni timu ambayo ina wachezaji wengi ambao ni very professional, ina wachezaji wengi wazuri na wana uwezo wa kuweza kupata matokeo yoyote na wa kuweza kupata ushindi lakini kutokana na wakati jinsi ulivyo na kutokana na mechi nyingi ambazo wamezicheza msimu uliopita, ni moja kati ya vitu ambavyo of course vinawafanya timu hiyo isiyo katika mstari ule ambao pengine watu wengi wanatarajia ama wanatamani kushuhudia kama ambavyo ilikuwa misimu kadhaa nyuma. Na hivi ndivyo ambavyo Stephane Aziz Ki anatoa maneno yake akisupport ya kwamba kocha anachokizungumza ni kweli ya kwamba timu bado haiko vizuri kwa maana ya fitness ya wachezaji wengi. Tunamzungumzia Khalid Aucho ambaye ametoka katika majeraha, lakini pia tunamzungumzia Yao Kouassi Attohoula naye ni moja kati ya wachezaji ambao bado hawako fiti, lakini pia tunamzungumzia Djigui Diarra, mchezaji ambaye of course alikosekana katika mechi za katikati zile za ligi kuu, lakini pia this time around tunamzungumzia pia mchezaji kama of course beki Ibrahim Bacca ambaye alikuwa amepata adhabu ya kadi nyekundu na akakosekana katika michezo kadhaa. Kwa hiyo fitness yake na chemistry yake bado haiko katika hali ambayo wengi wanatarajia ionekane, na hicho ndicho ambacho anakizungumza kocha Sead Ramovic, raia kutokea Ujerumani, moja ya makocha ambao amefundisha katika klabu ya pale Super Sport, nazungumzia Super Sport League ya South Africa pale Mtoni, anazungumzia kwa Madiba, ambapo katika kikosi kile cha TS Galaxy kwa misimu of course kwa msimu mmoja, na so far Young Africans wakaamua kuingia naye makubaliano ya kuweza kufundisha kikosi cha Young Africans, na tunazungumza moja kati ya kocha ambaye hana rekodi kubwa sana katika kulifundisha soka la Kiafrika, lakini ni moja kati ya makocha wasomi ambao amebahatika kuwa na CV ya kutosha na ni kocha ambaye of course ni educated coach. That's why Young Africans decided to of course sign him as the head coach of their club, and this time around he is just working as a manager of Young Africans. So far ni kocha mzuri ambaye ameonyesha ni timu inacheza kwa style gani, timu inacheza kwa mifumo gani, na ni kitu gani hasa ambacho pengine inatakiwa, vitu gani hasa ambavyo pengine vinatakiwa vifanyike ili kila kitu kiwe vizuri. Na hayo ni baadhi ya ameeleza kwamba katika kikosi cha Young Africans kwanza anahitajika holding midfielder eneo lile la kati kwa maana ya kiungo mkabaji, lakini pia CDM kwa maana ya central midfielder anatakiwa pia awepo katika kuhakikisha ana support juhudi za Khalid Aucho. Fullback ya kushoto na kulia pia inatakiwa awepo, lakini so far so good, one of the most important signing which should be done of course dirisha dogo la usajili ni pamoja na striker kwa maana ya mshambuliaji katika eneo lile la mwisho. Anaonyesha hii ni kuonyesha kwamba bado kocha hajaridhishwa na kiwango cha wachezaji ambacho wamekionyesha katika misimu hii kadhaa ambayo Young Africans imekuwa katika of course hususan msimu huu nazungumzia moja kati ya misimu ambayo imekuwa ni migumu sana kwa Young Africans kupata matokeo mazuri na magoli pia yamepungua. Tunaona Yanga ni moja kati ya timu ambazo zinapata ushindi lakini katika ligi kuu, lakini magoli ambayo wanashinda ni machache. Unaweza kukuta Yanga anashinda goli moja, goli moja, goli moja, lakini the longer they have got the 3 points so far it means a lot, inamaanisha kitu kikubwa sana. Na coach Sead Ramovic pia amezungumza juu ya kitu ambacho mashabiki wanakifanya, kwa maana the incredible support that the Of course, supporters have always been providing to their players has been so fantastic and special and unpayable in one way or another. Na hicho ndicho kitu ambacho amekizungumza kwa namna moja ama nyingine, na ni katika hali ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa vizuri, ni katika hali ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa mwanana kabisa. Tunamzungumzia Sead Ramovic, moja kati ya makocha ambao wameonyesha uwezo wa kawaida, tuseme tu hivyo, kwa maana ya kwamba mara baada ya kupewa nafasi na Young Africans ni kama hii mechi yake ya sita anaiongoza Yanga katika michuano tofauti tofauti, lakini matokeo yamekuwa ni matokeo ambayo ni not well interested. So of course he is just a new coach. He doesn't know the nature of the players, and of course he's just trying to investigate the one who is going to be with him and the one who is not going to be with him. And as long as he has, of course, there are some indigenous coaches including Demorin and so yes, ni wakati nzuri wa kuhakikisha Young Africans inarudi katika uhalisia wake. Ni wakati nzuri ambao Young Africans inahitaji kufanya vizuri katika michuano hii ya CAF Champions League. Ni moja kati ya timu ambazo hazijaanza vizuri, lakini kutokana na imani kubwa walionayo wachezaji na uwezo ambao wanajihakikishia wako nao, basi kitakuwa ni wakati nzuri wa kuhakikisha wao wanafanya vizuri zaidi. Tunaizungumzia Young Africans, moja ya timu yenye wachezaji wengi wazuri, Stephane Aziz Ki, Clatous Chota Chama, Pacome Zouzoua na wachezaji wakina Max Nzengeli pia Ibrahim Bacca, Dickson Job, wapo wengi wachezaji wazuri ambao ndani ya Young Africans wenye uwezo wa kufanya kila kitu ili kuhakikisha timu inapata matokeo mazuri na tunamzungumzia Azizi Stephen Ki ambaye pia anaelezea jinsi ambavyo msimu huu mambo yalivyo tofauti kwa upande wake, lakini akiwapa imani mashabiki ya kwamba kila kitu kitakwenda. Yes, ni mwendelezo wa kuhakikisha Young Africans inaandaa mikakati mizuri, mikakati ambayo so far itakwenda kuwa ni mikakati mema kuelekea katika hatua nzuri ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na Sead Ramovic kama kocha mkuu wa kikosi hiki cha Young Africans, yeye amewatoa hofu mashabiki, wapenzi na wadau wa Young Africans ambao wameondoa matumaini ya wao kuweza kufuzu kuelekea katika hatua inayofuata. Na so far so good, ameeleza kwamba they should not give up, yani wasikate tamaa. Young Africans is strong and it's strong, it was strong, is strong and it will be strong forever as long as he is just there, of course, performing and generating the club. So far each and everything will be fantastic. Tunamzungumzia moja kati ya makocha ambaye ana maono makubwa sana, na kama endapo Young Africans itampa muda wa yeye kuweza kuandaa mikakati yake na projects zake nzuri, basi atakwenda kuwa ni moja kati ya makocha ambao watakuwa na uwezo mkubwa, watakuwa na of course ile driving force ya kiwango cha juu sana. Na tukizungumzia kuhusiana na uwezo wake wa kufundisha mpira, hapana shaka ni kocha ambaye ana uwezo mkubwa, ana uwezo mkubwa na ana of course ana assistant coach wazuri pembeni yake kuna supporters, kuna makocha wasaidizi ambao wako vizuri kweli kweli katika masuala ya tekniki na vitu vingine vingi. Yupo Abdali Mohamed, tunamzungumzia Mohalin Mohamed, kocha wa zamani wa KMC, lakini pia yupo kocha msaidizi ambaye alitoka naye kule TS Galaxy pale nchini South Africa, na tunazungumzia juu ya kile ambacho aliweza kukidisplay pale. Alichokosa Sead Ramovic akiwa anafundisha katika ile klabu ni support kutoka